Ni ziara ya kikazi katika mikoa ya nyanda za juu kusini, yaani Mbeya, Njombe na Iringa. Kama ilivyo ada, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizuru maeneo mbalimbali. Ziara hiyo ilianzia mkoani Mbeya tarehe 5 Agosti mwaka 2022, ambapo Rais Samia alizindua mradi wa maji wa Mbalizi Shongo Igale mkoani humo. Mradi huu umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 3.345 ambao utahudumia vijiji 8 na wananchi zaidi ya 80,000 watafaidika.
Niombe sana, kawaida huko nyuma tulikotoka, sasa hivi Aweso amekuwa mkali kidogo. Maji yanaonekana siku ile ambayo rais anafungua. Siku tatu rais akiondoka, maji hayaonekani. Niwaombe sana watendaji, serikali imetumia fedha nyingi sana kuleta huduma hii kwa wananchi. Isitokee kwamba maji yanakosekana kwa wananchi, na inapobidi lazima yakosekane, watangazieni na toweni sababu kwa nini siku hiyo maji yamekosekana. Inawezekana kuna matengenezo, inawezekana kumetokea dosari. Toweni tangazo watu wajue. Hatuwezi kustahamili, fedha nyingi tumetumia, watu wanakosa huduma, kunabakia na malalamiko, na malalamiko yanakuja kwa serikali wakati serikali imeshatoa fedha nyingi. Kwa hiyo niwaombe sana watendaji wa taasisi hii ya maji, maji yasikosekane kwa wananchi.
Serikali ya Rais Samia pia ipo kwenye mchakato wa kutafuta mkandarasi kwa ajili ya ujenzi wa barabara ya njia 4 kutoka Uyole mpaka uwanja wa ndege kupitia hospitali ya Mbalizi yenye urefu wa kilomita 5. Barabara hii ambayo tayari ipo katika bajeti ya mwaka huu wa fedha wa 2022/23 ikikamilika itaunganisha Mbalizi na Songwe na nchi jirani ya Malawi na kukuza uchumi wa Mbeya. Mbali na mpango huo, pia kutakuwa na utanuzi wa barabara kutoka Igawa, Songwe mpaka Tunduma na barabara bypass yenye urefu wa kilomita 40. Kukamilika kwa mradi huo kutatatua tatizo la usafiri wa barabara kwa 100%. Vilevile serikali imeongeza bajeti ya TARURA katika halmashauri ya Mbalizi kutoka shilingi bilioni 1.4 hadi bilioni 2.4. Kwa upande wa kilimo, serikali imeshatoa vibali viwili kwa ajili ya ujenzi wa viwanda vya pareto mkoani humo, huku wakulima wa Mbalizi wakiruhusiwa kuuza pareto ya unga. Kwa upande wa afya napo si haba. Serikali imeshajenga vituo vya afya vya Ifupa na Swaya, huku ujenzi wa kituo cha afya cha Mbalizi ukiendelea. Katika ziara hiyo, Rais Samia aliweka jiwe la msingi katika jengo la mama na mtoto la hospitali ya Meta linalogharimu shilingi bilioni 11. Kukamilika kwa jengo la kutolea huduma za mama na mtoto katika hospitali hiyo kutaongeza idadi ya kina mama wajawazito maradufu wanaofika kujifungua katika hospitali hiyo kutoka mama wajawazito 150 kwa sasa hadi kufikia 300 kwa wakati mmoja. Mbali na kuhudumia akina mama wa mkoa huo wa Mbeya, pia wengine kutoka mikoa nyanda za juu kusini watafaidika. Kwa kumalizia eneo la Mbalizi, Rais Samia aliweka jiwe la msingi katika jengo la ofisi ya mkuu wa mkoa wa Mbeya lililogharimu kiasi cha shilingi bilioni 6. Siku ya pili, yani tarehe 6 Agosti mwaka 2022, Rais Samia aliendelea na ziara katika wilaya ya Chunya kwa kukagua na kuzindua mradi wa ujenzi wa barabara ya Chunya Makongorosi sehemu ya 3. Barabara hiyo ina kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 39 uliogharimu kiasi cha zaidi ya shilingi bilioni 67. Barabara hii ni sehemu ya barabara kuu ya Mbeya Lwanjilo Chunya hadi Rungwa, yani mpakani mwa Mbeya na Singida, yenye urefu wa kilomita 288.86. Katika kutatua changamoto za upatikanaji wa maji, Rais Samia pia alizindua mradi wa maji wa Makongorosi uliogharimu shilingi bilioni 2.8, huku serikali ikitoa shilingi bilioni 5.8 kwa ajili ya shughuli za maendeleo wilayani humo.
Miundombinu hii lazima tuitunze, ifae leo, ifae na kesho. Kwa bahati mbaya kumekuwa na mambo yasiyoridhisha ya kuharibu miundombinu. Barabara inajengwa leo, leo hapa imefunguliwa. Barabara hii mpaka ianze matengenezo ya awali, ile maintenance ya awali, barabara hii ina si chini ya miaka 4, 5 mpaka 7. Ndiyo tunategemea tutaanza matengenezo ya awali. Lakini kwa sababu magari yanaharibika njiani, yanawekwa pembeni, yanafunguliwa, diesel inamwagwa kwenye barabara, barabara zetu zinatoboka. Kwa sababu kuna mambo kadhaa yanafanyika pembeni ya barabara na watu, barabara zetu zinaharibika. Kwa sababu watu mnafanya kazi au mnafanya shughuli kwenye madaraja, kuchimba michanga, kuchimba madini. Hapa hapa Chunya hapa nimeambiwa kuna daraja Kipoka hapa, watu chini huko wapo wanachimba madini, hawajali lile daraja limejengwa kwa gharama gani, wanakwenda kulipunguzia nguvu, daraja litakwenda kuporomoka kabla ya muda. Madaraja haya yakijengwa yana miaka mpaka 50, 70, ndio tutegemee kwamba hayafai tena kufanya kazi. Lakini kwa sababu mnakwenda kuyaharibu, mnakwenda kufanya shughuli kule chini ya daraja, kutupa mataka, kuchimba michanga, kuchimba madini, madaraja yale yanaharibika kabla ya wakati. Niwaombe sana wasimamizi. Kwa bahati nzuri mkoa wa Mbeya tuna mainjinia wazuri sana. Niwaombe sana, simamieni matunzo ya barabara zetu, simamieni barabara zisiharibiwe. Lakini wananchi nanyi kwa upande wenu ni jukumu lenu, si muda wote mainjinia wetu watakuwa wako njiani kukagua barabara. Jukumu lenu wananchi kuto kuharibu miundombinu hii. Miundombinu hii ikijengwa kwenu, barabara hii ni mali yenu, wala si mali ya serikali kuu, ni mali yenu. Nyie ndio mtakaopita, nyie ndio mtapitisha mazao. Mkiharibu mapema mnajiharibia wenyewe, lakini mkiitunza mnaitunza wenyewe.
Wananchi wa Changwa wilayani Chunya hawakuachwa nyuma, kwani serikali inatekeleza miradi zaidi ya 6 kwa gharama ya shilingi bilioni 15. Kwa upande wa TARURA, katika mwaka huu wa fedha serikali imetenga shilingi bilioni 2.3 kwa ajili ya ujenzi wa barabara wilayani Chunya. Siku ya tatu, mradi wa uimarishaji wa miundombinu ya chuo cha ualimu cha Mpunguso uligharimu shilingi bilioni 39.8 ulizinduliwa na Rais Samia Suluhu Hassan. Ukarabati huo wa vyuo vya ualimu, yani Upgrading of Teachers College, ni pamoja na mabweni, mabwalo na maabara. Katika kurahisisha shughuli za kibiashara, Rais Samia aliweka jiwe la msingi kwa ajili ya ujenzi wa kituo cha pamoja cha forodha katika eneo la Kasumulu mpakani mwa nchi mbili, yani Tanzania na Malawi, wilayani Kyela mkoani Mbeya. Ujenzi huo unatekelezwa na China Geoengineering Corporation, yani CGC, na kusimamiwa na Wakala wa Majengo Tanzania, yani TBA, kwa kushirikiana na kampuni ya Engineering Consultant Group ECG kutoka Misri. Ni mengi yametokana na mradi huu, ila kukamilika kwa kituo hicho kitasaidia zaidi kukuza uchumi, kwani kitawezesha wananchi kufanya biashara kwa urahisi na kujiletea maendeleo. Mradi huo pia unahusisha jengo la abiria lenye sehemu za kukagua mazao na bidhaa nyingine. Halikadhalika, afya za watakaotumia eneo hilo umezingatiwa. Kituo hicho kimeandaa sehemu za usalama kwa ajili ya kupima afya za abiria, na endapo itabainika kuna mgonjwa, lipo eneo la karantini la kumhifadhi mgonjwa kwa muda. Tukiwa bado katika swala la afya, serikali imejenga vituo vya afya 4 kwa zaidi ya shilingi bilioni 2 na shilingi trilioni 2 zinatumika kujenga hospitali ya wilaya ya Kyela. Rais Samia pia alizindua barabara ya Kikusia Ipinda Matema wilayani Kyela kwa kiwango cha lami yenye urefu wa kilomita 39.1. Ikafika siku maalum ya wakulima, yani 8/8, ambapo Rais Samia alishiriki katika maadhimisho ya kilele cha siku hiyo. Rais Samia aliwasihi wakulima kutumia maeneo yatakayotengwa kuzalisha kibiashara ili kupata chakula cha kutosha na kuuza kwa nchi jirani.
Wito wangu kwa wakulima, wakati serikali inatenga fungu la fedha kutoa ruzuku kwa ajili yenu, niwaombe sana, zalisheni kibiashara. Nendeni mlime kibiashara, tupate chakula cha kutosha, lakini papo hapo tupate cha kuuza nje, kuuza kwa majirani, ili tuweze kujipanga vyema. Fedha itakayopatikana tuweze kujipanga vyema, badala ya kwenda na mtindo wa ruzuku, twende tukaanzishe mifuko ya kuzunguka ya kuhudumia pembejeo hizi. Tukaanzishe mfuko wa maendeleo ya kilimo, ili mfuko ule uweze kubeba mambo haya yanapotokea, bei zinapopanda za mbolea, za pembejeo, za mambo mengine, mfuko ule uweze kwenda kubeba shocks hizo au mishituko hiyo. Kwa niwaombe sana ndugu zangu, wakati serikali imeonyesha upendo, nanyi kajitumeni, tuzalishe kwa wingi, tuuze kwa wingi. Lakini msisahau pia kulipa zile tozo zilizobakia. Serikali imefuta tozo nyingi sana kwa wakulima, lakini zile ambazo mnapaswa kulipa naomba zilipeni, ili twende tukaunde mfuko huu wa maendeleo ya kilimo.
Rais Samia pia alimwelekeza Waziri wa Mifugo na Uvuvi kushirikiana na Chuo cha Kilimo yaani SUA ili kuwezesha vijana wanaohitimu chuoni hapo kuweza kujiajiri katika sekta hiyo. Hapo ukawa mwisho wa ziara ya Rais Samia katika mkoa wa Mbeya. Sasa tuelekee mkoani Njombe, ambapo kama ilivyo desturi, akiwa njiani kuelekea mkoani humo, Rais Samia alisimama na kuwasalimia wananchi wa Chimala wilayani Mbarali. Akiwa njiani kabla ya kufika mkoani Njombe, Rais Samia aliweka jiwe la msingi katika chuo cha VETA cha wilaya ya Mbarali kilichojengwa kijiji cha Mwanganga mkoani Mbeya. Chuo hicho kinatarajiwa kuhudumia wakazi wote wa wilaya ya Mbarali na maeneo ya jirani. Mradi wa ujenzi wa chuo hicho una jumla ya majengo 17 ambayo ni jengo la utawala, karakana 4, jengo la madarasa, mabweni mawili, bwalo la chakula, majengo matatu ya maliwato, nyumba ya mkuu wa chuo, nyumba ya familia mbili za watumishi, jengo la mitambo ya umeme, jengo la store na jengo la ofisi ya walinzi. Ujenzi wa chuo hicho utakapokamilika unatarajiwa kuanza na fani 9 za muda mrefu na muda mfupi, ambapo utadahili jumla ya wanafunzi 240. Rais Samia alisema chuo cha VETA Mbarali kitafungua fursa kwa wanambarali kupata mafunzo ya ufundi stadi na kwenda kutoa huduma kwa wananchi. Wilaya ya Mbarali ni miongoni mwa wilaya 25 wanufaika wa mradi wa ujenzi wa vyuo vya ufundi stadi vya wilaya ulioanza kutekelezwa mwaka wa fedha 2019-2020. Serikali ilitenga shilingi za Kitanzania bilioni 40 sawa na shilingi bilioni 1.6 kwa kila chuo kwa ajili ya kuanza kazi za ujenzi. Kupitia mpango wa maendeleo kwa ustawi wa taifa na mapambano dhidi ya Uviko 19, serikali ilitenga tena jumla ya shilingi bilioni 28.76 kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa vyuo hivyo pamoja na gharama za kutengeneza samani. Miongoni mwa vipaumbele vya Mheshimiwa Rais Samia ni uendelezaji wa miundombinu. Hivyo alipokea taarifa ya mradi na kuweka jiwe la msingi katika mradi wa ujenzi wa barabara ya Njombe Moronga Makete yenye kilomita 107.4 eneo la Iwawa Mabehewani Makete.
Mbali na hayo, Rais Samia pia alikagua na kutembelea ujenzi wa mradi wa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe, jengo la huduma za afya ya mama na mtoto ambalo lina uwezo wa kuhudumia kina mama 12 wanaojifungua kwa wakati mmoja. Ujenzi wa hospitali hiyo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 27.939. Tukio ambalo lilileta hamasa kubwa mkoani humo ni pale Rais Samia alipokagua na kuzindua soko kuu la Njombe mjini ambalo lina uwezo wa kuhudumia wafanyabiashara wasiopungua 630. Ujenzi wa soko hilo umegharimu kiasi cha shilingi bilioni 10.2. Ujenzi wa soko kuu la kisasa ulianza rasmi mnamo Julai 2018 na kukamilika Septemba 2020. Soko hilo lina jumla ya vizimba 407 na maduka 162. Rais Samia aliagiza kuanzishwa kwa kituo cha kulea watoto yani daycare katika soko hilo ili kuwawezesha watoto wa kina mama wanaofanya biashara kutunzwa na kusoma wakati mama zao wakiwa katika shughuli sokoni hapo.
Kwa nikombe mkurugenzi na mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya, katika soko hili angalieni nafasi nzuri, muidesign, muiweke vizuri, badala ya mama kukaa na mtoto mgongoni kutwa nzima. Hii itatuletea matatizo ya migongo baadaye. Watoto wawe wanatunzwa sehemu. Na kwa maana hiyo kina mama tusikilizane. Kwa maana hiyo itabidi mchangie kidogo kwenye matunzo ya watoto wenu, kwa sababu watoto wale watahitaji kubadilishwa pampers, watoto watahitaji uji na maziwa, wale wanaowatunza na wenyewe wanahitaji pesa ya sabuni. Kwa hiyo itabidi mchangie kishule chenu cha watoto wakiwa wanatunzwa, nanyi mnafanya kazi zenu. Lakini vinginevyo ndani ya soko hili kuna changamoto ndogo ndogo tu ambazo tumeziona. Waziri yuko hapa wa TAMISEMI, mkuu wa mkoa yuko na mkurugenzi yupo, watazizungumza changamoto zipunguzwe ili biashara iende vizuri huku ndani. Azma ya serikali ni kuweka wafanya biashara pazuri. Tunataka kutoka kwenye jina la wamachinga, watu wametembea tembea, wamepanga biashara ovyo ovyo, mpaka kuwa wafanya biashara rasmi kama walivyo hapa. Kwa serikali yenu itaendelea kujenga masoko ya aina hii ya ukubwa mbalimbali katika miji mbalimbali ili wafanya biashara wananchi wa Tanzania wapate huduma pahali pazuri.
Ziara ya Rais Samia mkoani Njombe ilikamilika kwa kuzungumza na wananchi mkoani humo katika mkutano wa hadhara uliofanyika kwenye uwanja wa Sabasaba.
Viongozi mlioko katika ngazi ya mkoa na wilaya na wale viongozi wa ngazi za chini, kata na wengine, niwaombe sana ndugu zangu, tuhudumie wananchi, tutumikie wananchi. Sisi sio watawala, sisi ni wahudumu, tunatoa huduma kwa wananchi. Unapita unasikia kero nyingi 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 za wananchi. Kama kweli tutafanya kazi, tutawahudumia wananchi. Haya makero yaliyobakia haya madogo madogo, unamkuta mzee anatoka huko analia, anapiga kelele katikati ya watu. Ukiwatuma maofisa kamsikilizeni kero. Mwingine ana kibango, akikionesha tu mmekidaka, mmekificha. Ukienda ukimsikiliza ni kero. Wananchi oye! Niombe sana, twendeni tukahudumie wananchi. Tumewekwa na Mungu ametuteua tuhudumie wananchi. Twendeni tuhudumie wananchi na tuwahudumie kwa utawala bora, kwa utawala bora. Kama umebahatika kukaa hapo ulipokaa, mwananchi akija msikilize vizuri, msikilize na uchukue hatua shida yake aliyokuja nayo. Tukifanya hivyo, taifa letu hili tutalijenga kwa umoja na mshikamano mkubwa. Wananchi hawa hawana shida, shida yao ni kutumikiwa.
Ziara ya Mheshimiwa Rais Samia ilihitimishwa mkoani Iringa ambapo aliweka jiwe la msingi la ujenzi wa barabara ya Sawala Mkonge Yegera Lulanda. Barabara hiyo inayojengwa kwa kiwango cha lami katika wilaya ya Mufindi mkoani Iringa itakuwa na urefu wa kilomita 40.7. Ujenzi wa barabara hiyo unaotekelezwa na wakala wa barabara za vijijini na mijini, yaani TARURA, chini ya mkandarasi Hematec Investment Limited na GS Constructors Company Limited. Barabara hiyo ni mojawapo ya barabara zilizochaguliwa chini ya programu ya AgriConnect awamu ya kwanza kwa wilaya za Kilolo yenye urefu wa kilomita 18.3 na Mufindi kilomita 30.3 kwa mkoa wa Iringa zenye jumla ya kilomita 48.6 na Mbeya vijijini kilomita 26.8 na Rungwe kilomita 12.2 kwa mkoa wa Mbeya kilomita 38.4. Kati ya kilomita 40.7 tayari kilomita 30.3 zimeshawekwa tabaka la lami nyepesi, huku usanifu wa sehemu iliyobaki wa kilomita 10.4 ukiendelea. Matarajio ni kukamilika mwezi wa Oktoba mwaka 2022. Utekelezaji wa sehemu iliyobaki utafanyika mwaka wa fedha wa 2023-2024. Mradi huu wa kimkakati una lengo la kusaidia wakulima vijijini katika kuongeza na kuimarisha mnyororo wa thamani ya mazao ya wakulima wa Mufindi, hasa mazao ya mboga mboga, kahawa, chai na mazao mengine yanayohitaji kusafirishwa kutoka maeneo ya uzalishaji hadi kufika viwandani na katika masoko pasipo kupoteza ubora wake. Swala la usafirishaji ni swala jingine ambalo Mheshimiwa Rais Samia analitilia mkazo, na ndiyo maana aliweka jiwe la msingi katika mradi wa upanuzi wa kiwanja cha ndege.
Masaka Nursery and Primary School, baada ya kufanya vizuri sana kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka huu, inatangaza nafasi za masomo kwa wavulana na wasichana kuanzia ngazi ya chekechea, darasa la kwanza na madarasa mengine kwa wanaohamia.
U Ya
Shule ni ya English Medium na kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2022 shule imefaulisha kwa wastani wa daraja A bora.
L
Pia shule imewahi kushika nafasi ya kwanza kati ya shule 71 kwenye kundi lake kwenye matokeo ya darasa la saba mwaka 2021.
K
Shule ilishika nafasi ya kwanza kimkoa Dar es Salaam kati ya shule 498 na nafasi ya 17 kitaifa kati ya shule 110,909.
N Ya
Shule ni ya kutwa na bweni kwa wanafunzi wa jinsia zote.
T
Shule ipo Kipunguni B Ilala jijini Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa gharama ya shilingi 20,000 au kupitia tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz au kupitia simu nambari 0688 125 029 au 0713 322 737 na 0762 085 152.
Z 2 L